Naam, mpenzi mtazamaji wa Ntwiro Media, hapa niko katika himaya ya Waha. Waha Heru Juu ndo asili ya Waha. Niko hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa mbalimbali, kupata historia za mambo ya kale yaliyotokea miaka hiyo. Utakutana na vitu vingi sana. Utakutana na mito ya ajabu, mabwawa, utakutana na utawala uliokuwa wa kimabavu na utaweza kutazama namna ambavyo Waha walikuwa wakiweza kushambuliana pamoja wao na Wangoni. Na ndio maana mpaka sasa Wangoni wanasema kwamba Waha ni watani zetu. Na Waha pia wanazungumza juu ya Wangoni wakisema kwamba ni watani zetu. Utakutana na watu waliotengeneza minara ya miti wakipanda juu. Utakutana na stori hiyo, wanatengeneza mnara wa mti, wanapanda juu kwa ajili ya kwenda kutoboa wingu au mbingu ili waweze kupata maji, baada ya Waha kuwatengenezea mazingaombwe au nguvu za asili za kuweza kuzuia maji na wasiyaone kabisa. Japokuwa wakati huo mito ilikuwepo. Utaweza kupata historia mbalimbali za kuhusiana na Mwami Ntale. Mwami Ntale ni chifu wa kwanza wa kike aliyeweza kutawala katika himaya ya Buha. Utapata vitu vingi sana. Hii ni Ntwiro Media. Usisahau kusubscribe, like na kucomment ili uweze kuwa wa kwanza kukutana na vitu tofauti tofauti na kuletea vitu vikali. Nyuma ya kamera yupo Mayani the Great. Jina langu mimi naitwa Joel Mgereza na hii ni Ntwiro Media. Karibu. Naam, mpenzi mtazamaji, kama jinsi ambavyo unaendelea kutufuatilia, leo nakuletea tena kitu kipya. Twende ukaitazame na kuijua mito ya ajabu iliyoweza kutokea hasa au iliyokuwepo au ambayo ipo katika himaya ya Buha. Hapa niko na wazee wangu, watatupa mambo mengi sana, watatupa miiko iliyokuwepo hasa katika mito hiyo, aidha mabwawa makubwa yaliyokuwa hapo, hasa ni yale mabwawa au mito iliyokuwa na maajabu sana. Nitaanza na mzee wangu hapo, unaweza ukatuelezea moja kwa moja ni aina gani au ni vitu gani vilikuwa vinafanyika hasa katika mito hasa katika himaya hii ya Buha?
Kuna mito ambayo iliheshimiwa sana. Tufanye tu mito yote iliheshimiwa, lakini kuna vingine ambavyo vilikuwa vinaheshimiwa. Kwa mfano, kuna bwawa fulani liko hapo Kabanga, wanaita Rugoi. Hilo ndio kila mtu, hasa wale waganga wa kienyeji walikuwa wakipeleka watu wanapokuwa wanaumwa, wanapeleka pale, wanawaombea, wanapona, wakinywa maji pale, au wakipigwa sindano. Kuna wadudu fulani wanaita misundo, anaweza kuingia pale, basi damu zinatoka. Imani hiyo ilikuwepo mpaka leo, watu wanaenda pale.
Ni maajabu gani hasa ambayo yalikuwa yakitokea katika mito ile hasa pale watu walipokuwa wakikiuka hasa masharti labda ya mito?
Masharti ukikiuka pale ulikuwa unaumwa, na ukiumwa pale sasa ndio waganga wa kienyeji wanasema kwamba twende tukupeleke pale tukaombe radhi. Wanakwenda pale, ukiombewa unapona. Na cha ajabu sasa, hilo bwawa ni kubwa na lina kwenda chini, lakini waganga kienyeji wakiwa wanavuka kwa miguu ila we huwezi kuvuka, utadumbukia.
Wao na wao walikuwa wanaweza kuvuka kwa sababu ya nguvu za asili.
Nguvu za asili, unavuka kabisa, naenda mpaka ng'ambo. Na pale walikuwa wanapeleka pombe, vyakula, wananywa pale.
Na kwa haraka haraka, mzee wangu, hasa upande wa wanawake au wamama, wao walikuwa na sheria gani au masharti yapi hasa katika mabwawa yale au mito hasa?
Mabwawa yale au mito ile, mtoto hata kama alikuwa anaumwa, hata mimi kuna mwanangu ambaye alikuwa anaumwa. Sasa alikuwa mganga wa kienyeji hapa, akaja hapa. Baada ya kuja hapa akasema kwamba oh, mtoto wenu huyu anaumwa. Sasa kwa kuwa anaumwa aende Rugoi, aende kwa, akasema kwamba hapana, haendi Rugoi, bali kule mama yake anakozaliwa nilikomtoa kule Songa, kuna kamto kanamhitaji naye mtoto huyo akamuone. Kwa hiyo sasa ujiandae ukamue pombe. Ukikamua pombe, tukitoka kule kwenye kamto wako tutafika tunakunywa tunapiga vigelegele hapa nyumbani kwako. Nikasema sawa sawa. Kweli mtoto alikuwa kama na siku 3 4 hivi atembei, anashinda amekaa tu moja kwa moja. Mtoto wewe mbona utembei? Anasema kwamba mimi naumwa.
Basi kama kesho yake mganga huyo alivyokuja, mtoto wetu tukampeleka mgongoni, tukamfikisha pale kwenye kamto kale. Huyu alikuwa mama mtu wa Kigoma hapa. Kafika pale yule mtoto tukamteremsha, yule mama akamweka kama pale jirani na mto mwenyewe, akaanza kumuombea, akamuombea, akamuombea. Tukatoa hela. Baada ya kutoa hela, zile hela zingine anazidumbukiza mle mwenye maji mle, zingine anaziweka hapa pembeni. Sasa kama akasema kwamba sasa jamani, mtoto wenu atapona, kwa mambo yamekamilika, yamekamilika kweli te. Kweli mtoto wenu tukambeba mpaka hapa. Kama kesho yake mtoto kweli akaanza kutembea kwenye kamto huo ambako nilimtoa mama yao kusoka huko.
Na kwa upande hasa wa wamama, walikuwa na miiko gani hasa kwenye mabwawa yale au mito ile, hasa kwa wamama tu peke yake?
Kwa mama tu peke yao. Sasa tufanye hata mto huu ambao nasema kama ni mpaka huko kwetu huko, anapokuwa kwenye sehemu za mwezi wale ule uliko kwenye mwezi alikuwa haingii kwenye bonde hili, hata akiwa ni mjamzito alikuwa haingii kwenye kuchota maji pale. Akiwa na mtoto ambaye bado hajatembea asichote maji pale. Basi
Na kwa wale ambao walikuwa labda ni wajawazito au watu ambao wako kwenye siku zao, hasa wakiweza kufika eneo lile, ni madhara yapi ambao walikuwa wanayapata hasa?
kama ni mtoto yuko tumboni anaporomoka.
Wanaporomoka, mimba zilikuwa zikiharibika,
Kama ni mtoto bado yuko mgongoni, akitoka pale bila kuaga, mtoto anafariki.
Alikuwa anafariki.
Alikuwa anafariki.
Lakini vipi sasa kwa hayo yote mzee wangu ambayo yameweza kutokea au yalikuwa yakitokea hasa kwa wakati huo, na kwa imani watu walikuwa wakifanikiwa kuweza kupona au kurejea kwenye hali zao. Vipi zile mila na desturi ambazo zilikuwa zikifanyika wakati huo, je, mpaka sasa bado zinawezekana? Na nje ya kuwezekana, na watu wakienda kweli wakiabudu na kuomba kama walivyokuwa wakiabudu awali, je, yale yanaweza yakawatokea na yakasimama kwenye uhalisia na kuweza kuwatibu?
Kwa sasa hivi ni wachache ambao wanaweza kufanya hivyo. Baada ya Ukristo kuingia, watu wengi wamepoteza mila, hawafuati tena, sio zaidi. Lakini baadhi wapo wanaoamini hivyo. Naomba nikwambie tu kitu kimoja tena ambacho ni mto wa ajabu. Huu mto ulitokea kwenye kichuguu cha nchwa. Mtu mmoja alikuwa ni mchunga ng'ombe, amechunga ng'ombe, huyo akiwa ni kabila la Watusi. Mtu mwingine akawepo mtu wa kawaida anaitwa Wateko. Sasa yule Mteko alikwenda katengeneza kichuguu ili atege nchwa, na kweli akawa ametega nchwa. Siku zilipotoka zikawa zimeingia mle. Unapokuwa umezitega sio lazima ukae pale pale, unaenda kujitembelea.
Wanaonyeshwa ndizo kumbi kumbi hizo.
Yule mchungaji yule ambaye alikuwa ni Mtusi akaenda pale kwenye kichuguu kile. Alipokwenda kwenye kichuguu kile, kwa ubaya aliokuwa nao, alikunya kwenye nani, kwenye nchwa zile. Alipokunya kwenye zile nchwa, yeye akajiondokea. Yule mtu naye akaja mwenye nchwa akawa anaanza kwa sasa sana chukua ili aende nyumbani. Kidogo akaona ameshika mavi. Alipofika mavi anasema, huyu aliyefanya hivi ni nani? Sema wewe chukue, kuanzia leo nataka uwe mtu. Na mtu yeyote wa kabila hii akinywa haya maji anakufa. Huo mto uko pale sehemu za chanzo unaitwa Kigorobwe. Mpaka leo mtu akinywa hayo maji anakufa na hawanywi.
Mpaka sasa.
Mpaka leo.
Na huo mto uko hasa katika eneo gani hasa kwa huu ukanda wa Heru?
Uko hapo sehemu za chanzo hapo,
Kabla hujafika Heru.
ukipita Kabanga, ukipita Kabanga unaitwa Kigorobwe. Mtu hanywi hayo maji.
Hawezi kunywa. Anaweza.
Na Nyegera kandi hapa Nyegera mto fulani hivi, mbwa akinywa maji pale, mbwa anakauka moja kwa moja.
Anapotea.
Huo mto nao pia uko sehemu gani?
Huko sehemu za Nyegera hapo.
Nyegera. Naam, mpenzi mtazamaji, umeweza kuyasikia hayo makubwa kutoka kwa wazee wangu. Umeweza kusikia vitu ambavyo enzi hizo vilikuwa vikitumika, ila kwa sasa kulingana na kupotea Au kupotezwa kwa mila na desturi na kuingia utandawazi, yote hayo yameweza kutoka. Mzee wangu amezungumzia kitu kimoja kinachoitwa inswa. Inswa kwa lugha ya Kiha, kwa lugha ya Waha ni kumbikumbi, wale wadudu wanaotoka kwenye vichuguu na wanaanza kuruka na nini, ambao kwa lugha kwa watu wa Buha wanaotumia kama sehemu ya chakula. Hii ni Ntwiro Media. Usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kuweza kupata update mbalimbali kutoka katika channel yetu. Tuko tayari kukuletea issue nyingi, mambo mengi hasa katika desturi na mila za watu wa huku kwetu Buha. Nyuma ya kamera yuko Mayani the Great. Asante.